Na kitu kikubwa ni kusoma watu, hasa nyinyi vijana. Nimesema mara nyingi watu wasiogope vitabu. Talibul ilm ni aibu kubwa kwa mtu ambaye asoma ilmu akawa aogopa vitabu, kwa sababu ikhtilafu baina ya waumini, ikhtilafu baina ya waumini si kubwa kama zinavyoonyeshwa. Lau watu wasoma wataona kwa kuwa hawako mbali kabisa. Nimetaja baadhi ya mambo ambayo wote wakubaliana na mengi mengine. Na usikae ukafikiri mathalan ukizungumza madhhabi mamoja ukasema ni tofauti na madhhabi mengine, ukaona ndivyo yalivyo, yamekomea hapo. Katika yale yale madhhabi mamoja muna ikhtilafu, muna wanazuoni katika madhhabi mamoja wawafikiana na wanazuoni wa madhhabi wengine na wakhtalifiana na waliomo ndani ya madhhabi yao, ndani ya madhhabi mamoja ambao dhahir ukiona ukizungumza wewe masala ya madhhab ukaona labda tukisema sisi madhhabi fulani basi fikira zao wote wawafikiana, sivyo? Mule mule ndani ya ile madhhabi mamoja muna ikhtilafu, kwa sababu wale wanazuoni waliomo katika madhhabi yale ni binadamu wenye ilmu zao na watumia akili zao. Kwa hivyo utakuta mathalan Imam Shafi asema thawabu za khidma hazimfikii maiti, lakini humu mwetu mpaka hivi karibuni mwasoma khidma. Mashafi ndio utakaoona zaidi wasoma khidma kuliko mahanafi ambao wasema yafika. Imamu wa Mashafi asema haifiki, imamu wa mahanafi asema yafika. Lakini wale ambao wasema yafika huoni kwa wana desturi ya kusoma, wanaosoma zaidi ni hawa ambao imamu wao asema haifiki. Lakini utamkuta Imam Nawawi ambaye ni mwanafunzi na mwandamizi wa Imam Shafi asema yafika, na yeye bado yumo Shafi. Imam Nawawi si Hanafi wala si Hanbali wala si Maliki, lakini imamu mwenyewe wa yale madhhabi asema hivi, mwanafunzi wake ambaye naye amefika daraja ya ilmu ya kuweza mwenyewe kufanya independent judgment, aweza kuamua yeye mwenyewe kwa ujuzi alionao, yeye akamkhalifu. Na mifano namna hii, wazee wangu na ndugu zangu, ka ilmu ya kidini ni nyingi sana. Sasa kuhitajia watu wasome. Mikutano kama hii yafaa, lakini kushikana kitabu ukasoma ni muhimu, kwa sababu ndipo utakapoyajua haya, ndipo utakapoyaona mule vitabuni kwamba si mapya. Kwa hivyo utaona hapana haja ya sisi kugombana na kuzozana kwa sababu ya ikhtilafu ndogo ndogo, kwa sababu hizi haziwezi kuondoka abadan. Ndio wakati mmoja, nataka kumalizia hili, wakati mmoja bwana mmoja alikwenda kwa mwanachuoni mmoja akamwambia, kwa kuwa mi naona balaa yote hii Waislamu kuwapata ni haya madhhabi mengi haya. Yeye akamwambia, mi naona tuondoe madhhabi yote. Na taban yule alikuwa akizungumza naye ni katika Sunni, ama mimi naona tuondoe yote haya madhhabi mane. Yule akamwambia, sasa hiyo hii ya tano, maana tangu hapo kuna nne, wewe atuletea ya tano sasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.